Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nataka nizungumze jambo moja. Wakenya, msione sisi wa Tanzania tupo kimya, hatujibu matusi yenu. Hatupendi kutukaniwa rais wetu, kwa sababu mnapomtukana rais ambaye ni Mama Samia Suluhu Hassan, Allah muhifadhi na awahifadhi wanawake wote. Sisi wengine tunahisi kama mnatutukania mama zetu. Kikweli uchungu tunaosikia sio tu wa kumtukana Samia, yaani tunahisi kama mnatutukania mama zetu. Wa Kenya mmezidi sana matusi. Tumuogope Mwenyezi Mungu, tumuogope Mwenyezi Mungu. Wakenya roho zinatuma sana. Sisi wa Tanzania mnavyomtukana rais wetu, msione tupo kimya, hatujibu matusi yenu mkafikiri sisi hatuwezi kujibu, lakini sisi tumekatazwa. Kwa hiyo tunaomba Wakenya mwache kumtukana rais wetu, hatupendi, hatupendi, hatupendi. Na roho zinatuma sana. Msione tumekaa kimya mnavyomtukana Mama Samia ambaye ni mama. Sisi wengine tunahisi kama mnatukana mama zetu wote, sio Samia peke yake. Roho zinatuma sana. Watanzania tujazoea matusi. Kama mlivyo nyinyi wa Kenya, baadhi yenu mashallah. Pia Allah namuomba ambariki Mheshimiwa Ruto kwa hekima na busara. Ametumia busara sana, ametumia busara sana kuomba msamaha Tanzania na Uganda. Allah amzidishe umri mrefu Mheshimiwa Samuel Ruto, rais wa Kenya, wenye afya, wenye baraka. Allah mkinge na maadui zake. Allah muondoshe maradhi Mheshimiwa Ruto na Mama Samia, na Mwenyezi Mungu amzidishie umri mrefu Mheshimiwa Samuel Ruto. Ametumia busara sana na hekima sana. Jana mimi nimeiona hii video Mheshimiwa Ruto akituomba msamaha Tanzania, roho imeniuma sana, roho imeniuma sana. Na vijana wa Kenya, acheni matusi, acheni matusi, tumuige Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume makana sababan wala laanan wala fahashan, kana rahiman bilmasakin walfuqara muhibbu linnasi. Mtume alikuwa akiwapenda maskini, mafukara, akiwapenda watu wote, hakuwa mwenye matusi wala kulaani ovyo wala mgomvi. Mtume alikuwa akipenda amani, Akipenda haki, akifundisha amani, akifundisha haki. Kwa hivyo ni hayo tu. Wakenya, acheni kumtukana rais wetu. Roho zinatu, na sisi hatutawajibu. Na ninawaomba Watanzania wenzangu tusijibu matusi ya Wakenya, watajibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, alladhi la yamut, watajibiwa na Allah. Watanzania, na kuombeni tafadhalini sana, tusijibu matusi ya Wakenya, tusijibu matusi ya Wakenya, tusijibu kabisa, tusijibu matusi yao. Yani inaonekana ni jambo la kawaida Wakenya matusi, kutukana. Tusijibu matusi yao, Allah atawajibu, Allah atawajibu, Allah atawajibu matusi ya Wakenya. Ni hayo, asanteni sana. Wajazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.